Ndugu wanahabari, kutokana na umuhimu wa uandishi wa habari na hasa tunapokwenda kuzungumzia mabadiliko haya, ni lazima usalama wenu uimarishwe. Moja kati ya changamoto zilizotolewa hapa ni swala la usalama na ulinzi wa wanahabari wanapofanya kazi yao. Hili tuendelee kulisimamia kwa weledi mkubwa kuhakikisha kwamba wanahabari wetu hawasumbuliwi popote wanapofanya kazi yao. Serikali yetu kupitia maelekezo ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwetu wasaidizi wake, tuna maelekezo thabiti ya kufanya kazi pamoja na wanahabari, wawe wale wa ndani ya serikali hata kutoka sekta binafsi. Na kwa hiyo basi niendelee kuhakikishia kwamba ulinzi wenu mnapofanya kazi umeendelea kuimarishwa. Kwenye usalama hapa kuna jambo moja limeelezwa na pia mjomba Mpoto amelieleza, waandishi wa habari kutokuwa na chombo maalum cha usafiri mnapokwenda kufanya kazi. Hili ni kutolea maelekezo tu kwa watendaji wote wa ofisi za serikali wanaoratibu ziara za viongozi. Moja kati ya magari yatakayokuwa kwenye msafara ni pamoja na gari la uhakika la waandishi wa habari ambalo wao wenyewe wanaweza kuweka utaratibu wa namna kuingia na kuondoka kwenye vituo, kwa sababu tunao waandishi wa habari ambao watakuwa wawahi kwenye kituo kabla mgeni hajafika, lakini lazima aondoke mapema, awahi kituo cha pili aweze kutengeneza stori nzima kama inavyotakiwa. Lakini pia wapo ambao wanaandamana na kiongozi kila anapokuwa. Haya ni jukumu la watendaji wetu kwenye ofisi. Kama ni ngazi ya wizara, katibu mkuu na mtu wa sekta ya habari anawajibika kuratibu safari za wanahabari wanaoandamana na waziri. Kwa mkuu wa mkoa, msemaji wa mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa anawajibika kujihakikishia kwamba kunakuwa na gari ambalo mkuu wa mkoa atakuwa anasafiri na waandishi wake na watakwenda na kurudi, hivyo hivyo mpaka ngazi ya wilaya. Na kwa maana hiyo hakuna mwandishi wa habari kwenye ngazi yoyote ataonekana anazagaa, anahangaika, anadandia magari bila kuwa na utaratibu, kwa sababu magari yote yatakuwa yameratibiwa vizuri. Nataka niwahakikishie tutalisimamia hili, waandishi wa habari msipate matatizo mnapokuwa kwenye msafara.